Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kijana mmoja alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ikiwa mimi siwezi kufanya ziada katika kheri, kipi nifanye ambacho kitanisaidia katika kuongeza kheri zangu? Yani mathalan, mtu hawezi kuswali swala za usiku, mtu hawezi kufunga saumu za sunna, mtu hawezi kuswali kablia na baadia kwa uvivu wake. Jambo gani afanye ambalo litamsaidia katika kuongeza kheri zake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kufa sharraka anin nas, zuia shari zako kwa watu, zieke mbali shari zako na watu. Fa innaha sadaqatu minka ala nafsika, kufanya hivyo kutakuongezea, kutakuwa ni sadaka kwako juu ya nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao kwa bahati mbaya, kwa udhaifu wa imani zao, labda hawawezi kufanya kheri za ziada, kuamka usiku, kuswali maswala ya usiku, kufunga saumu za sunna, kuswali kablia na baadia na mifano ya hayo. Sasa watu wa namna hii, Mtume sallallahu alaihi wa sallam amewashauri wazuie shari zao kwa watu, wazieke mbali shari zao kwa watu, yani wasiudhi watu, wasikere watu, wasitukane watu, wasigombane na watu, wasiwadhulumu watu, wasiwanyang'anye watu, yani wazuie shari zao kwa watu, ili angalau kama hawawezi kuongeza katika kheri zao, basi pia wasipunguze katika kheri zao, wazuie shari zao kwa watu, ili wawe salama na watu ambao wanaishi nao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzizuia shari zetu kwa wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.